Keti uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliye hai aliyetupa neema ya kuwepo kwenye hii madhabahu. Leo ni siku yetu ya pili. Ninawakaribisha ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye mtandao wa Facebook. Karibuni, shiriki pamoja nasi tena siku ya leo. Tunaamini Mungu anayetuhudumia hapa atawahudumia pia mahali mlipo. Kadhalika wanaotufuatilia kupitia YouTube, shiriki pamoja nasi. Mungu hana umbali. Kinachotuunganisha sisi ni imani. Ukikaa katika imani, Mungu anayetuhudumia hapa atakuhudumia pia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza kongamano letu na tuna ujumbe unaosema baraka za kumiliki mlango wa adui. Baraka za kumiliki mlango wa adui. Kitabu kile cha Mwanzo 22:17, hapo ni msingi wetu wa huduma umesimama hapo, na kuna mambo Mungu alitusaidia siku ya jana, tumepata safari fulani. Kitabu kile cha Mwanzo 22:17, lakini na Mwanzo 24 mstari wa 60. Mwanzo 22:17, neno la Mungu linasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kitabu kile cha Mwanzo 24 mstari wa 60, neno la Mungu linasema, wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama makumi elfu mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno jipya sana kwangu, na nilimshangaa Mungu wakati nasimama kuendelea kuomba kwa ajili ya kusudi la Mungu la mwanzo wa mwaka maombi. Mungu alinisemesha kitu cha ajabu kidogo. Kaniambia kwangu kuna baraka za kumiliki mlango wa maadui, na ilibidi nikae kwa muda mrefu sana na Mungu nikitafakari kwa kina. Baadaye nilipotulia kwenye hii mistari miwili nikapata ufahamu na nikaelewa ni hakika kwamba kati ya baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa uzao wa Ibrahimu ni kumiliki mlango wa maadui zao. Mungu baada ya Ibrahimu kutoa sadaka ya mwanae Isaka, Mungu anatamka baraka, lakini alipombariki Ibrahimu anasema, si tu nimekubariki wewe, ila nimebariki na uzao wako, utakuwa na uzao mkubwa mwingi kama nyota, kama mchanga wa pwani, lakini uzao wako watarithi, watamiliki mlango wa adui zao. Lakini Rebeka naye anabarikiwa na ndugu zake. Ni muda wa send off, anatoka kwenda kwa mume wake, ndugu zake wanambariki, wanasema uwe mama wa makumi elfu. Na hawaishi kusema tubarikiwe kwenye uzao, wanasema na uzao wako wakarithi mlango wa hao wawachukiao. Kama kimejirudia mara mbili, zimetamkwa baraka kwa watu tofauti, ni kwamba hili neno ni yakini. Kuna baraka ambazo zimefungwa kwa uzao wa Ibrahim, lakini sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Baada ya Kristo kufa msalabani, tukaunganishwa na ahadi zote za baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo mtu anapookoka na kuingia ndani ya ufalme, hii baraka moja kwa moja inamhusu. Katika ulimwengu wa roho, hizi baraka zipo kwa ajili yake. Na jana tukaingia tukatafakari kwa kina, Tukaona hizi baraka zinamilikiwa kwanza baada ya kwenda vitani. Upambane ushinde ndio urithi hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hivi, tuna huduma hii ya mwanzo wa mwaka. Haya ni maono ambayo Mungu alinisemesha kwa miaka kadhaa hapo nyuma. Kaniambia imekupasa uwe na maombi ya kusimama kwenye lango la mwaka, uombe kwa ajili ya kusudi langu ndani ya mwaka wako. Baada ya kile kitu Mungu kunisaidia, kanisemesha ili jambo sio la kwako binafsi, simama pia na kanisa kwenye lango la mwaka, muwe na maombi ya kuomba juu ya mwaka husika. Haya maono nimepewa kwenye kitabu cha Samueli 2:11 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza anasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakahusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Hapa anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Kwa hiyo hii ni moja jumlisha moja ni mbili, kwamba kila inapofika majira ya mwaka mpya ni majira ambayo wafalme wanaenda vitani kupambana, kwanza kuimarisha ufalme wao, lakini kupanua miliki ya ufalme wao. Na sisi Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 5:9-10 ya kwamba mwana kondoo wa Mungu alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, taifa, lugha na jamaa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo hii ni vita yenye ngazi ya kifalme, kwamba ni lazima uokoke ndio upate tiketi ya kuingia vitani. Haleluya. Kwa hiyo toka Mungu alipoachilia haya maono ndani yangu, tumekuwa na makongamano mwaka kwa mwaka kwa majira tofauti. Na kwa hiyo kila tunapoingia mwaka mpya, Mungu anatupa kitu cha kusimama nacho kuomba. Wanaokumbuka mwaka jana Januari, tulikuwa na ujumbe unaosema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka, na tukasimama tukapambana kifalme, na tumeona matokeo binafsi ndani ya mwaka jana. Sasa mwaka huu Mungu amenipa kitu kipya, baraka za kumiliki mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema baraka ni kwamba ni Mungu amekubariki, lakini usipojua baraka zinaweza zikawepo, lakini usiziishi. Sasa kusudi la hili kongamano, kwanza upate ufahamu na uelewa, ujue haki zako, usimame kwenye lango la mwaka 2024, usimame kivita, upambane ili mwaka mzima umuone Mungu kwenye maisha yako yote, maisha ya kiuchumi, maisha ya kihuduma, maisha ya maono, maisha ya afya, maisha ya familia, maisha ya mahusiano, kila kitu ambacho Mungu amekikusudia mwaka huu, ili ukipate lazima uingie vitani, ushinde, umiliki. Kwa nini? Jana tumeona, tusome kidogo kwa wale ambao hawakuwepo jana, kitabu kile, kitabu cha Esta 8:1-2. Turudie kidogo kwa sehemu kidogo, ili wale ambao wamekuja siku ya leo lakini mafundisho haya yanapatikana YouTube. Kiingia YouTube semina kongamano la siku ya jana, kiingia kule Harrison Mathias Mzava utavipata, lakini ukiingia Facebook Harrison Mzava pia utayapata mafundisho yote ya jana, yapo kule, nitagusa kwa sehemu. Lakini kama una simu janja, una bando, unaweza ukaingia kule Na ukapata kile ambacho tumekipata kwa kina na kile ambacho tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Esta 8:1-2. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai, naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili. Okay, mpaka 1 hadi 2, samani. Mstari wa 9, basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai, naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Hizi habari zinasemwa ni baada ya Hamani kunyongwa kwenye mti aliouweka tayari kumnyonga Mordekai. Sasa Mordekai kafa, no, Hamani amekufa. Esta, mfalme anamwambia Esta, nimekupa kumiliki nyumba ya Hamani ambaye alishakufa tayari. Na Esta anampa mjomba wake Mordekai kumiliki mlango wa Hamani. Kwa tunaposema kumiliki mlango wa adui, jana tuliona kwamba tunaposema mlango wa adui kuna mambo mawili. Cha kwanza ni adui kama mtu. Hamani alikuwa adui, na ule uadui aliofanya ilimpelekea kufa. Hamani amekufa. Mfalme anamwambia Esta, nakupa nyumba ya Hamani, anaimiliki. Esta anaona bado kuna kitu kimebaki, anampa Mordekai mlango wa Hamani. Kwa hiyo wakati Hamani yuko hai alikuwa mlango wa adui kwa Wayahudi, lakini Hamani alipokufa bado mfumo ambao ulimpa Hamani kuwa adui, huo mfumo ulikuwa bado unaishi. Kwa kuna mlango ambao ni adui yako, lakini kuna mlango ambao ni mfumo unaomtumia adui kuwa adui. Kupambana na adui ukamshinda sio mwanzo, sio mwisho wa vita, bali bado ni mwanzo wa vita mpya, kwamba adui anaweza kafa, lakini kama mfumo upo bado atainuka adui mwingine, atabeba hiyo nafasi na bado utapigwa tena. Kwa hiyo ili kuzuia adui ni lazima tushughulikie mfumo unaozalisha maadui. Haleluya, haleluya. Sasa nikifika hapa ninampenda Mungu wangu. Yaani kwenye kongamano hili hatudili na mapepo, tunadili na kinachozalisha mapepo. Hatudili tu na wanadamu ambao ni maadui, pia tunadili na kinachomfanya mtu awe adui yako. Kwa tukipita ulimwengu wa roho tukapiga mfumo, adui yeyote atakayeinuka kwako ametiishwa kwako, unamiliki katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata kama atafurukuta kuwa adui, umemiliki mlango yeye kuwa adui. Kwa anachokiachilia hakifiki kwako, anachokipiga hakipigiki. Kwa nini? Anasema nao wataumiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo mfumo unatengenezwaje? Jana tuliona Hamani wakati anatengeneza mfumo, kitu cha kwanza alienda kuomba kwa mfalme. Alipoomba kwa mfalme, maombi yake yakajibiwa. Baada ya kuomba kwa mfalme kwamba kuna kataifa fulani ambako hakachangamani na desturi za watu wote katika majimbo yako yote, mfalme hana sababu kuchukuliana na watu hao, ni bora tu waangamize. Mfalme akasema naam, na iwe hivyo.
Akavua pete yake mfalme, akamvisha Mordekai. Ile pete ilimpa mamlaka, ilimpa muhuri kwamba akiandika barua yoyote, akigonga ile pete, ni pete kwamba mfalme ameruhusu. Kwa hiyo alitoka na mamlaka ya mfalme kutekeleza. Akasema cha pili, nitatoa pesa nyingi iwekwe kwenye hazina ya mfalme ili kutekeleza hili jambo. Kwa hiyo cha kwanza aliomba, lakini cha pili alitoa sadaka. Haleluya! Cha tatu akapokea mamlaka. Alipopokea mamlaka, akatumia jeshi la mfalme liende kwenye majimbo yote likaue Wayahudi wote. Ule ndio mfumo. Kwa wakati Mordekai amekufa, bado mfumo ulikuwa bado uko hai. Ilimpasa Esta kurudi tena kusimama na kuomba kwa mfalme ili ile mamlaka ambayo ilitengenezwa na Mordekai ibatilike. Ngoja nisome kidogo. 8 mstari wa 3. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Ndipo mfalme alipomnyoshea Esta fimbo yake ya dhahabu. Basi Esta akaondoka akasimama mbele ya mfalme akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bini Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walio katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme wa Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, naye mwenyewe amekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Hamani kufa, mfumo wa watu kufa ulikuweko pale pale. Ilimpasa Esta aingie kubadilisha mfumo ambao Hamani aliujenga ili Wayahudi wasiangamie wakati amekufa. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao unaweza ukaishi kwa kutesa miaka yako yote, kwamba kila unaingia unatoka kuna maadui. Unapiga kushoto wananyamazishwa, wanainuka kulia. Unapiga kulia wananyamazishwa, wanainuka mbele yako. Unapiga mbele wananyamazishwa, wanainuka nyuma yako. Ukipiga huku kushoto ulikoanzia, kumeinuka kizazi kingine kinakupiga tena. Unakuwa ni mtu wa vita miaka yako yote, hakuna kupumzika. Utafanya kazi ya Mungu saa ngapi? Unaishi na uchungu siku zote. Utamtumikiaje Mungu wako? Nikiambiwa nikagua mafaili ya watu hapa ndani, asilimia 90 wana uchungu wa mapito ya maisha yao. Nini? Kuna mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi kwa Esta, Esta naye baada ya kujua mfumo uliotumika akapata mbinu ya kuingia kubadilisha mfumo katika ulimwengu wa roho. Hamani alianza na kuomba, naye Esta alipoingia, cha kwanza wakafunga na kuomba siku 3 kutafuta uso wa Mungu awasaidie. Hamani alitoa sadaka kwa ajili ya kuwapiga kina Esta. Esta naye akatoa sadaka ya kuandaa karamu ya mfalme na adui yake Hamani.
Akaandaa ya kwanza, akaandaa na ya pili, ndipo akatoa haja ya moyo wake. Kwa hiyo aliachilia sadaka. Baada ya kuachilia sadaka, adui yake akanyongwa. Baada ya kunyongwa, akaingia kushughulikia mfumo ambao ulitengenezwa na adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nikakwambia kwamba leo tunagawa bahasha. Niseme hivi kwamba kuna watu wametoa sadaka kwa ajili yako na maisha yako. Kuna watu wametoa sadaka kumiliki taifa lako. Kuna watu wametoa sadaka kumiliki uchumi. Kuna watu wametoa sadaka kupiga huduma yako. Kuna watu wamejenga madhabahu za miungu mingine, wakafanya ibada zao na maombi kwenye madhabahu za kwao, wakatoa na sadaka za kwao, na tayari wana mamlaka ulimwengu wa roho kuibana huduma yako, kubana uchumi wako, kubana hatima yako. Kwa kuna sadaka za kitaifa, kuna sadaka za kikabila. Mwezi wa 12 kuna sadaka nyingi zimetolewa sana kwenye makabila karibu yote, na zile sadaka zimetolewa ili kumiliki lango la mwaka mpya 2024. Usione watu wanasafiri, usione watu wanaenda huku na kule. Watu wametoa sadaka kumiliki lango kihuduma, kumiliki lango kiutumishi, kumiliki lango kiafya, kwamba kuna vitu natamani uvipate mwaka huu. Ulimwengu wa roho vilishatekwa kabla hata mwaka haujaanza. Kwa kuna watu sahihi wanaingia kuishi kila ambacho walikijenga mwishoni mwa mwaka jana. Wakati unapambana huduma ikue, kuna wachawi walishaenda wakatoa sadaka kwenye madhabahu na jina lako limepelekwa, ukafunikwa kwenye chungu. Kama chungu kilivyofunikwa kina giza, na huduma yako iwe hivyo. Unapambana usiku na mchana, unaona kuna giza. Kwa nini? Kuna mtu alishakubana mahali. Kuna sisi tunasimama kwenye lango, kumbuka tunashughulikia mfumo wa adui ili tumiliki lango la adui. Bwana Yesu asifiwe. Andika sa pointi ya leo. Kwa kweli mnanipunja sana, mnanipunja. Hili ni kongamano la kuomba sana. Sasa mnanipunja kwenye muda, mratibu, nipe nafasi nzuri zaidi. Naomba wale watu wa kuimba wahini mapema saa 9, chaka mchaka unaanza, ili ikifika tupate muda mzuri wa neno kwa ufupi na maombi. Andika matokeo ya sadaka itolewayo katika lango la mwaka, katika mabano Januari. Matokeo ya sadaka itolewayo katika lango la mwaka, katika mabano Januari. Taka tuende kwa spidi kidogo, tutakwenda kuachilia sadaka na leo kitaeleweka ulimwengu wa roho. Kitabu cha Kutoka 12:1-3. Matokeo ya sadaka itolewayo, matokeo ya sadaka tolewayo katika lango la mwaka, kwenye mabano Januari. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12 1 hadi 3 nitatangulia kusoma. La Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka katika lango la mwaka. Mungu anamwambia Musa, hivi.
Leo itakuwa ni mwanzo wa mwaka kwenu, mwanzo wa siku kwenu, mwanzo wa mwezi kwenu. Baada ya kusema akamwambia, mtachukua sadaka ya mwanakondoo asiye na ila. Kwa hiyo ili wafungue lango la mwaka mpya, iliwapasa wafungue lango kwa sadaka, kwa sababu lango limefungwa kwa sadaka. Ili wafungue lango, inawapasa walifungue kwa sadaka. Mungu alipiga mapigo 9, Farao hakutikisika. Akasema bado limesalia pigo moja, na ili niachilie hilo pigo, kwanza ninyi mtoe sadaka mwanakondoo asiye na ila. Mkishamtoa hiyo sadaka, mpake kwenye malango yenu, maana usiku huo nitakwenda kupiga malango yote wa Misri, nami nitahukumu miungu ya Misri, nao watawaachia na kuwafukuza kabisa kabisa. Sadaka ilifungwa Januari yao, sadaka ilifungwa tarehe 1 yao, sadaka ilifungwa mwaka mpya wao. Lakini sadaka yenye maelekezo, toa mwanakondoo asiye na ila. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema tu kwamba wana Israeli wakapita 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 wakapita, lakini wakati naandaa hili somo nikaona nguvu ya sadaka ambayo waliachilia walipofungua lango la mwaka wao wa kwanza. Ile sadaka ilisimama, ikisimama njiani, ikipambana njiani. Kuna mambo mengi walipitia, lakini kilichowasaidia ni kwamba walifungua lango la mwaka kwa sadaka. Kwa tunapotoa sadaka kwenye lango la mwaka, tunafungua lango la kwako la mwaka mzima. Matokeo ya mwaka mzima inategemea umefunguaje lango lako. Yaani hii sadaka sio ya kumpa mtu fulani, ni sadaka kwenye madhabahu ya Mungu ambayo inafungua lango. Lakini hiyo sadaka haifungui tu lango. Wakati lango lako linafunguka, lango la adui ambao alikuzuia wanapigwa kwanza, alafu wanatoka. Kwa hiyo cha kwanza, Mungu anakwenda kushughulikia mfumo ambao umeshika lango lako la mwaka 2024. Huo mfumo wanataka hawataki, wakizuia anakufa mtu. Hamani alijitahidi tahidi, lakini wakati Mungu anashughulikia mfumo, kitu cha kwanza alishughulikia mtengeneza mfumo. Kwa hiyo usishangae kabisa ukiona kuna mtu anadondoka, Mungu anakuambia nimeshughulikia mfumo, alafu unaona kuna mtu amefanya nini? Aking'ang'ania lango anazikwa. Kona yake achilie lango utoke, lakini aking'ang'ania lango lako la mwaka anazikwa. Kwa nini? Mungu anaposhughulikia mfumo, atakayeng'ang'ania huo mfumo kubane lazima afe. Chakula kigumu ni kwa watu wazima, tunatafuna kande hapa. Bila kwambia una vitu nimeviona ulimwengu wa roho. Ese kuna watu ambao wamekutesa miaka mingi, lakini si mwaka huu. Kuna namna utachomoka mwaka huu. Atakayepambana kwa kuzuia ana mambo mawili, akuachie au afe. Haleluya, haleluya. Tusogee kidogo, muda wetu ni mchache. Sadaka ya pili, Mwanzo. Andika hii pointi kwanza. Sadaka inapotolewa mwanzoni mwa mwaka Hufungua mlango wa maisha ndani ya mwaka mzima. Sadaka inapotolewa mwanzoni mwa mwaka hufungua mlango wa maisha ndani ya mwaka mzima. Sadaka inapotolewa mwanzoni mwa mwaka hufungua mlango wa maisha ndani ya mwaka mzima. Sadaka mwanzoni mwa mwaka hukupa macho ya kuona kilichofichwa ndani ya mwaka na uhakika wa kuvirithi. Sadaka mwanzoni mwa mwaka hukupa macho ya kuona kilichofichwa ndani ya mwaka na uhakika wa kuvirithi, na uhakika wa kuvirithi. Sadaka mwanzoni mwa mwaka hukupa macho ya kuona kilichofichwa ndani ya mwaka na uhakika wa kuvirithi. Kitabu cha Mwanzo 15:8-18. Nitakwenda kusoma kwa haraka Mwanzo 15:8 hadi 18. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzao mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katika vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anaachilia sadaka. Ile sadaka iliachiliwa kwenye lango. Ibrahimu amesemeshwa kwamba kuna msimu mpya wa kumiliki. Amepiga hesabu, haelewi anamilikije, haelewi anaingiaje kwenye kumiliki. Akasema, nipateje kujua kwamba nitamiliki? Mungu anamwambia achilia sadaka. Sasa mimi kilishangaza wakati na tafakari ujumbe. Mungu yupo na Ibrahim, Mungu wanaongea, lakini kwa nini asimwambie? Anamwambia ili niseme achilia sadaka kwa maelekezo. Alipoachilia sadaka, Mungu akafungua lango la ulimwengu wa roho wa Ibrahim, akaona kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne na maisha yao yote. Sasa kwa sadaka ya Ibrahimu, Mungu alimpa kuona vizazi vinne na akafanya agano ya kwamba atamiliki nchi ya Kanani. Sasa kwa nini wewe Mungu asikwambie angalau vitu vya mwaka mmoja tu, ya kwamba mwaka huu kuna moja mbili tatu, mwaka huu kuna maadui moja mbili tatu, Mwaka huu ninafunga agano na wewe kwenye madhabahu yangu ya kwamba lazima urithi kile ambacho kipo kwenye mwaka huu. Kwa nini asikuambie wewe kwamba sadaka inafungua macho ya ulimwengu wa roho? Unaona vile ambavyo vimefichwa ndani ya mwaka. Wapendwa, niwaambie, kila mwaka ambao Mungu ameuleta duniani, huo mwaka umefungwa na baraka zake. Kuna vitu vimeambatanishwa na mwaka kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mwaka wa hasara kwenye maisha yako. Kinachofanyika, watu wa ufalme wa giza wanachokifanya, wanatengeneza mfumo ambao usiweze kuona ambacho kimefungwa ndani ya mwaka. Yaani mwaka huu unasema heri ya mwaka jana. Mwaka huu unasema angalau ni bora, ni nafuu ya mwaka jana. Kwa nini? Unatembea kwenye mfumo wa adui zako. Lakini kuna sadaka unapoiachilia kwenye lango, Mungu anafungua macho yako kwanza kuona baraka zote zilizofungwa ndani ya mwaka, kuona kile ambacho umefichwa usikione, lakini anafunga agano na wewe kwa ajili ya mwaka husika, kwamba hata kuacha, kwamba lazima umiliki vilivyoko ndani ya mwaka kiagano. Yaani unaposikia agano ni kwamba kile ulichopewa kumiliki hakuna chochote kinaweza kubatilisha kile ambacho amepewa mwaka. Ndio tafsiri ya kufunga na Mungu agano ndani ya mwaka husika. Sijui kama mnanielewa, watumishi wa Bwana. Inaona kuna vitu vikubwa vinaachiliwa na Mungu, kwamba kuna watu wakipata akili, wakapata ufahamu, wakapata maarifa, huu mwaka watatembea vifua mbele na Mungu wao atadhihirishwa kwenye maisha yao. Hayo maisha unayoishi sio maisha ya kwako, unatembea kwenye mfumo wa adui zako. Ndio maana Mungu amekupa ufahamu uelewe ya kwamba kuna baraka umepewa za kumiliki mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya watumishi wa Bwana, nataka tumalize tuombe. Pointi ya tatu. Sadaka inaandika, sadaka ilifungua mlango wa kuona mambo ya miaka 400 na uhakika wa kurithi kiagano. Sadaka hiyo, sadaka ya Ibrahim ilifungua mlango wa kuona mambo ya miaka 400 na uhakika wa kurithi kiagano. Sadaka ilifungua mlango wa kuona mambo ya miaka 400 na uhakika wa kurithi kiagano. Pointi ya mwisho. Sadaka mwanzoni mwa mwaka hufunua baraka mpya na maisha mapya yaliyopo ndani ya mwaka mpya. Sadaka mwanzoni mwa mwaka hufunua baraka mpya na maisha mpya yaliyopo ndani ya mwaka husika. Baraka, sadaka mwanzoni mwa mwaka hufunua baraka mpya na maisha mapya yaliyopo ndani ya mwaka mpya. Mwanzo 8:20-22 na Mwanzo 9:1-3. Mwanzo 8:20-22 na Mwanzo 9:1-3. Tusoma Mwanzo 8 kwanza, 20-22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kwa kila mnyama aliye safi, kwa kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, Sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana usiku havitakoma. Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipotoka tu kwenye safina, alianza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza baada ya gharika. Kwa kwenye lile lango, kabla ya kitu chochote, akajenga madhabahu, akaachilia sadaka mwanzo wa mwaka mpya. Na Nuhu kwa nini alijenga? Alijenga madhabahu. Aliangalia mambo yaliyotokea kwenye msimu uliopita, namna Mungu alivyoachilia gharika. Nuhu aliogopa, akasema kwa kweli kilichotokea chaweza kutokea tena. Akajenga madhabahu, akautafuta uso wa Bwana kwamba Bwana, kwa kweli ninaomba tu rehema kwa ajili yako na kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kizazi kipya ambacho kinasimama baada yangu leo. Mungu alipoangalia maombi yake, alipopokea sadaka akapokea, akasema kwa tangu leo sitaangamiza tena kama alivyoangamiza hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu iko hapa. Mungu akasema, nimewapa wanyama wa nchi na samaki wa baharini kama nilivyowapa mboga za kondeni, na wapa na hizo pia. Kwa kabla ya safina gharika haijatokea, walipewa baraka za kula mboga za kondeni, lakini walipoachilia sadaka kwenye lango la msimu mpya kwao wa maisha, kuna baraka mpya wakamilikishwa saa ile ile, kwamba kuanzia leo, cha kwanza wanyama watawaogopa wote. Cha pili, nimewapa wanyama wa ardhi kuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za kondeni kabla ya safina, kabla ya gharika. Sasa nawapa na wanyama watakuwa chakula chenu. Kwa hiyo ndani ya ile sadaka kuna baraka mpya zilitokea kwao ambazo mwaka jana hazikuwepo. Kwa tunapoachilia sadaka kwenye lango la mwaka, nitumanika ile pointi kwamba kuna aina ya maisha mapya yanafunuliwa kwako ndani ya msimu mpya wa maisha, ambayo hayo maisha hujaishi mwaka jana. Unapokea upako mpya. Unapokea viwango vipya. Unapokea mtaji upya. Unapokea kibali kipya. Unapokea heshima mpya. Kuna viwango vya utukufu wa Bwana vinaachiliwa juu yako ambavyo hukutembea navyo mwaka jana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna utiisho unawekwa juu yako. Nuhu alipewa utiisho kwa wanyama wote. Leo utapewa utiisho kwa wanyama, utapewa utiisho katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna mahali utatembea tu, rafiki yako atakukaribisha na mirinda nyeusi. Mtakaa, mtakunywa tu, mnapiga story, hujakemea.
Hujaomba, hujasema chochote, alafu unaambia rafiki, nashukuru ninaondoka. Kitendo tu cha kufika huo mtaa, wachawi wanapiga mayowe, vitu vyao vimeharibika. Kuna mahali nilikuwa ninapita tu kwenye safari za kawaida, napita tu natembea kikawaida, usiku ulimwengu wa roho ninaona wachawi wa lile eneo wameweka maandamano, vitu vyote vimeharibiwa. Alafu najihoji vimeharibikaje? Alafu Bwana ananiambia wakati unatembea nilikuwa pamoja na wewe, nilikuwa nafanya kazi kimya kimya. Kwa kuna namna, kuna vitu vinawekwa ndani yako, umekemea hujakemea, kuna vitu vinapigwa. Ni nani hataki hivyo viwango, wapendwa? Vimefungwa ulimwengu wako roho kwenye mwaka huu. Mimi nawaambia wapendwa, mwaka huu nimeshatoa sadaka kwa Mungu, tena sadaka nzuri. Hata kama msitoe wote, mimi mtaona matokeo kupitia Mzava. Na Bwana ameniambia hivi, kuna saa watakuambia umebarikiwa kicheo, lakini mimi sio uchawi. Kwa hiyo kwa mfumo huu unaouona, kuna saa nitatembea na baraka, alafu zimejaa, alafu zinamwagikia na wengine. Unajua, ukishajua mfumo wa kutengeneza baraka, mimi nakuambia ile boti ya kina Petro, Petro alipojua mfumo ya kwamba alitoa boti Yesu kwanza ihubirie mwanzoni mwa msimu. Alipotoa boti Yesu ahubirie, akaambia Petro, twende twende kilindini. Sema Bwana mkubwa, sema twende kilindini. Waliposhusha nyavu mchana kope nje ya itifaki ya uvuvi, ilijaa boti yao. Wakaambiwa, wapendwa, njoni huku kumechanganya. Wakaja majirani zao na boti mbili zikajaa zikataka kuzama. Mimi nakwambia kuna baraka zinaogopa kwa sababu hujamjua Mungu mwenye baraka. Lakini kuna saa ukimjua Mungu mwenye baraka zako katembea naye, kuna saa utabarikiwa. Hata mtu akikupa tu mkono kama hivi, akikwambia tu Bwana Yesu asifiwe, ameondoka na baraka zake. Haleluya, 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 haleluya! Kamata bahasha yako. Aise, kumeshapinduka ulimwengu wa roho. Nikiendelea hapa tutaomba. Andaa sadaka yako. Praise and worship, praise and worship. Andaa bahasha yako. Kama una bahasha, kuna mhudumu ana bahasha hapo. Hii ni sadaka inatolewa kwa imani. Kama hutaki baraka usitoe. Na kama unataka ufungue malango yako, kama unataka ufungue lango lako la mwaka huu, tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Andaa bahasha yako na sadaka yako.
You have done me well. You have done me.
Simama na sadaka yako,
You have done Me well, oh Lord.
mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu.
Sadaka yako mbele za Bwana, utanifuatisha maombi haya. Hii ni sala ya imani unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa Bwana amekugusa kushiriki maombi haya, kuna namba ziko hapo zinatembea. Naweza kutumia namba hizo kuachilia sadaka yako. Haya ni maombi ya imani. Kile Mungu anataka akifanya hapa, anaweza pia kufanya mahali ulipo. Kama umeandaa sadaka yako, inue mbele za Bwana, ungana nasi kwenye maombi kwa imani. Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu tumepata kujua mifumo ya maadui inajengwa kwa maombi, inajengwa kwa sadaka, kutafuta msaada wa ulimwengu wa roho ili kupata nguvu na mamlaka za ufalme wa giza, ili kututesa, ili kutupiga, ili kutuharibu. Tumeona kwa Mordekai na Hamani na Esta. Yule Hamani alikuwa ni adui wa Wayahudi, alitoa sadaka, akaomba, akaandaa mfumo wa kuwaua Wayahudi. Hata kama hayupo, huo mfumo uendelee kuleta uharibifu. Esta kampa maarifa, wakapita kwenye njia hiyo hiyo, wakaingia kwenye maombi ya siku 3. Nasi e Bwana, tuko mbele zako, umetupa mwaliko wa kongamano la maombi, tusimame mbele zako e Bwana kuomba ili zile baraka za kumiliki mlango wa adui zitimie kwetu mwaka huu 2024. Mungu uliye hai, Esta aliachilia sadaka, nasi leo tumejifunza. Mtumishi wako Ibrahim aliachilia sadaka kwenye lango la mwaka. Ile sadaka ilifungua lango la ulimwengu wa roho, akaona miaka 400 ya vizazi vyake, na ukafunga naye agano la kurithi kiagano. Maana alisema, nipateje kujua ya kwamba nitamiliki? Ukamwambia toa sadaka. Nasi leo umetuambia tutoe sadaka. Sadaka yangu naiachilia kwenye madhabahu yako, naiambatanisha na damu ya Yesu inayonena mema. Damu ya Yesu ikanene na sadaka yangu ninaitoa kwa imani, baada ya kulisikia neno lako. Hii sadaka e Bwana ikafungue lango langu la mwaka 2024. Zile sadaka zilizotolewa na maadui zangu zikafunga lango langu, zikafunga hatima yangu mwaka 2024. E Mungu uliye hai, ninapoachilia sadaka ikabatilishe sadaka zote zilizotolewa kwenye madhabahu yoyote ile yenye cheo chochote kile, ngazi ya kitaifa, ngazi ya kabila, ngazi ya ukoo, ngazi ya familia, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa. Sadaka yoyote iliyotolewa na ikafunga lango langu la baraka, kufanikiwa, kustawi, kuinuliwa. E Mungu, sadaka yangu na damu ya Yesu ifungue lango langu la mwaka 2024, zile baraka zangu ambazo Bwana umenipa nipewe macho ya kuziona mwaka mzima, na sadaka hii ifunge agano kati yangu na wewe ya kwamba mwaka huu 2024 umenibariki baraka za kiagano za kumiliki mlango wa adui mwaka mzima, mwaka mzima. Sadaka hii ikanene, ninamiliki mlango wa adui na kurithi baraka zilizofungwa ndani ya mwaka kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, wana wa Israeli waliachilia sadaka katikati ya miaka ndani ya taifa la Israeli. Walipoachilia sadaka, ukaambia leo lango limefunguka, ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Na walipoachilia sadaka, malango yao yalilindwa na malango ya maadui zao waliotengeneza mfumo wa kuwateka na kuwafanya watumwa. Malango ya adui zao yalipigwa na wakakombolewa. E Mungu uliye hai, naachilia sadaka kwenye lango la mwaka 2023. Leo ni mwanzo kabisa, ni tarehe 3 ya mwaka 2024. Hii sadaka ifungue lango la mwaka. Natangaza leo ni mwaka wangu wa kumiliki baraka za kumiliki malango ya adui. E Bwana, damu ya Yesu mwaka huu ikomboe lango langu ambalo limefungwa miaka mingi na adui zangu walinipiga kwenye huduma, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye uzao, kwenye kibali, kwenye heshima, kwenye kuinuliwa, kwenye viwango vya kuwa kichwa wala si mkia. Zile baraka za ardhini, zile baraka za mjini, zile baraka za mashambani, zile baraka za kazini, zile baraka za ujasiriamali, zile baraka za mbingu, kuachilia mvua ya neema kwenye kila kazi ya mikono yangu, ambazo baraka zilikamatwa na malango ya adui zangu. E Bwana, kwa sadaka hii ninatangaza, ardhi sikia, mbingu sikia, ulimwengu wa roho sikia, ninaachilia sadaka kwenye lango la mwaka. Mwaka huu ni mwaka wangu uliokubalika. Ninafungua lango la baraka zangu za mwaka mzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mtumishi wako Nuhu alipoachilia sadaka kwenye lango la msimu mpya wa maisha baada ya kutoka kwenye safina, e Bwana, ulitangaza agano kati yake na Nuhu na familia na ulimwengu, na e Bwana ukatangaza baraka mwaka uliopita, miaka ya nyuma uliwapa baraka kiwango cha mboga za kondeni, lakini walipoachilia sadaka ukatangaza msimu mpya wa baraka ya kwamba sasa wanyama wote wametiishwa kwao, watawaogopa, watawaogopa. Na ukatangaza ya kwamba sasa umeachilia baraka mpya za kula wanyama wa nchi. Mungu uliye hai, sadaka Ikafungue msimu mpya, majira mapya ya baraka zaidi ya mwaka jana, zaidi ya mwaka juzi, zaidi ya miaka ya kwanza. Hii sadaka inaiachilia kwenye lango la mwaka. E Bwana, ukanitangazie baraka mpya kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kiuchumi, kihuduma, kwenye maono, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye kibali, kwenye heshima, kwenye kuwa kichwa. E Bwana, mwaka huu ukanitangazie baraka mpya kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, na e Bwana nikazimiliki kiagano, kiagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, wakati umekamata sadaka yako, tutasukuma maombi miezi mitatu mitatu, tutasukuma, utakwenda kuomba kwamba Bwana akufungulie milango ya kumiliki maadui Januari, Februari na Machi. Yaani utapita kwa imani ya Bwana Yesu, nipo kwenye lango la Januari, ninafungua lango la Januari, zile baraka zangu za Januari nikazimiliki. Unapita kwenye lango, kumbuka lango la mwezi wa pili lipo usiku wa saa 6 inafunguka lango la mwezi wa pili, unapita kwenye lango la mwezi wa pili, ulimwengu wa roho. E Bwana, nafungua lango la ulimwengu wa roho la mwezi wa pili, zile baraka ambazo zimeficha mwezi wa pili ninazimiliki. Alafu unapita unasukuma mwezi wa tatu, omba mwezi mmoja mmoja, ni kongamano la maombi. Hakikisha unaomba mpendwa, usisubiri kuombewa. Baraka zako ni za kwako, na mimi nang'ang'ana nitoboze upande wangu. Hali watumishi wa Bwana, inua sadaka yako juu. Mtumishi wa Mungu Mtume Yohana Mabunyo, sogea hapo, utaanza. Atasimama hapa, atasukuma maombi ya hiyo miezi. Leta, kuna maiki nyingine, maiki nyingine, maiki nyingine tafadhali, inayofanya kazi vizuri. Ataongoza haya maombi. Wakati anasukuma maombi, anaomba, lakini omba unavyojua. Nimeweka vipengele tofauti tofauti, ukisema kusukuma kwenye afya na elimu, kwenye uchumi, kwenye mahali popote, hata utumishi wa Bwana anaendelea na maombi, sukuma miezi mitatu mpaka kieleweke. Twende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako tena. Sante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo watumishi wako tuko mbele zako, tuko kwenye madhabahu yako, tunaomba kwa ajili ya maombi ya miezi mitatu, kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa tatu. Tunaomba mamlaka yako Bwana ikaweze kutembea kama moto, kila roho zinazosimama mbele yetu katika mwezi wa kwanza zikaweze kushindwa kwa moto wa damu ya Yesu. Mamlaka yako Bwana ikatembee kama moto, kusudi lako likatembee kama moto, weza wako ukatembee kama moto. Tunapinga na kuharibu kila maagano ya giza kwenye mwezi wa kwanza, maagano ya kichawi kwenye mwezi wa kwanza yanayozuilia baraka zetu, tunakwenda kupiga, tunakwenda kuteketeza, tunakwenda kuharibu kwa moto wa damu ya Yesu.
Achilia maombi, achilia maombi, sukuma maombi. Natamani nione mtu ambaye hana hasira, hana hasira. Sukuma maombi, sukuma maombi, piga, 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 piga.
Kazi zote za adui hazina nafasi tena. Baba, mamlaka yako Bwana, tumesimama mbele yako kama makuhani wanaostahili kurithi baraka. Makuhani leo tuko mbele zako Mfalme, neema yako ikaweze Bwana kushuka kwa namna kipekee kwa kila mmoja. Mwezi wa kwanza onekana katikati ya shughuli zetu, endelea kuonekana Mfalme, maana umesema kupitia neno lako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba baraka hizi zitafuatana na hao, ya kwamba watabarikiwa mashambani, watabarikiwa mjini. Mamlaka yako Bwana ikatembee katikati ya mwezi wa kwanza, kusiwepo na mkwamo wala kusiwepo na zuio lolote. Baraka ya kila mmoja ikaweze kumfikiria kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwezo wako katembee, mamlaka yako ikatembee, kusudi lako Bwana likashuke, maana tunaamini kabisa liko kusudi ambalo Bwana umeliachilia Hilo kusudi ambalo umeliachilia lililosababisha ya kwamba kuna kongamano kubwa, ili kongamano lazima lifike mahali lilete matunda, lilete matunda katikati ya watu wako, lilete matunda katikati ya jamii yote, lilete matunda katikati ya watu wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi. Yes, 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 yes. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wewe ni kuhani, wewe ni kuhani, ukuhani wa kifalme, wewe ni kuhani, kuhani wa kifalme.
Uwezo wako katembee kama moto, kusudi lako likatembee kama moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakiri kushinda, tunakiri kushinda katika mwaka 2024.
Achilia maombi,
Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kumiliki malango ya adui, ni mwaka wa kutembea kifua mbele bila kuogopa kitu chochote, ni mwaka wa kutembea kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wetu, mamlaka yako Bwana tayari iko upande wetu.
achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, peleka moto, peleka moto, peleka damu ya Yesu, peleka moto.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba mamlaka yako ikatembee, ikatembee mwezi wa kwanza, ikatembee mwezi wa pili, ikatembee mwezi wa tatu. Miezi mitatu tumesimama kwenye utatu wako mtakatifu. Tembea Bwana, tembea Bwana katika miezi mitatu, ikawe ni miezi ya kuteka baraka, ikawe ni miezi ya kuteka baraka, ikawe ni miezi ya kuteka baraka. Tunateka baraka, tunateka vyote ambavyo adui aliviteka, tunavirudisha sasa. Tunaanza kuvimiliki kwenye mwezi wa kwanza, tunaanza kumiliki kwenye mwezi wa pili, tunaanza kumiliki kwenye mwezi wa tatu. Mamlaka yako ikatembee, ikatembee, hakuna kitu chochote kitakachosimama, maana umesema ya kwamba hakutakuwepo mtu yeyote atakayesimama mbele yenu, maana mamlaka inatembea pamoja nasi. Maadui watakapotuona lazima watuachie njia, maadui watakapotuona lazima waachie zile baraka ambazo walikuwa wanazikamata. Mamlaka yako ikatembee. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, unatosha katika yote, katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Amina. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Miezi mitatu, watatu, wanne na wa sita, peleka maombi.
Reketerebosaka.
Miezi mitatu, miezi mitatu ya pili, mwezi wa nne, wa tano, wa sita.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunaleta mwezi wa nne, tunaleta mwezi wa tano, tunaleta mwezi wa sita, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba kama mwezi, kama mwezi, ingia mwezi wako wa nne, ingia mwezi wako wa tano, ingia mwezi wako wa sita.
Tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka kwenye mwezi wa nne, kwenye mwezi wa nne, katika jina la Yesu, zile baraka e Bwana ulizokusudia kwa watoto wako mwezi wa nne, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, tunasogeza huo mwezi wa nne mikononi mwako, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, baraka za kuoa, baraka za kuolewa, baraka za kufaulu masomo katika jina la Yesu, baraka za kuinuliwa, baraka za kuinuliwa katika jina la Yesu, baraka za kupandishwa vyeo na madaraja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, baraka za kujenga nyumba, baraka za kununua viwanja mwezi wa nne, katika jina la Yesu tunaachilia baraka zilizokusudiwa na wewe Bwana kwenye mwezi wa nne, kwenye mwezi wa tano, kwenye mwezi wa sita, katika jina la Yesu.
Amen. Simama, omba, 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 omba mwezi wa nne, omba mwezi wa tano, omba mwezi wa sita, miezi mitatu, miezi mitatu ya pili, mwezi wa nne, miezi. Achilia maombi, achilia maombi, miezi minne, miezi mitatu mingine, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa nne, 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 wa tano, wa sita, toka mikononi mwako. Unapoomba, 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 mbingu zinaitika. Unapoomba huo mwezi inakuwa ya kwako, inakuwa ya kwako, inakuwa ya kwako, inakuwa ya kwako.
Wako mabinti Bwana uliokusudia wapate ndoa kwenye miezi ya nne, ya tano na ya sita. Wako uliokusudia waoe Bwana mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita.
Ng'ang'ana, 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 usiache, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unayefuatilia Facebook, omba, unayefuatilia YouTube, omba, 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 omba.
E Mungu uliye hai, zile baraka ulizokusudia juu ya watoto wako wajenge nyumba mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, tunaziachilia hizo baraka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baraka e Bwana za kununua mashamba, baraka za kununua magari katika jina la Yesu tunaziachilia e Bwana, tunaziachilia e Bwana. Baraka e Bwana za kupata ufadhili wa kusoma tunaziachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, zile baraka.
Ulizoziamuru kwenye lango la miezi ya 4, ya 5 na 6, tunaziachilia, tunaachilia baraka kama watumishi wako, kama watumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Wako wengine Bwana umeachilia baraka za kupata uzao, tunaachilia hiyo baraka ya uzao, ya uzao kwenye matumbo yao kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Achilia maombi mwanamke, achilia maombi. Mbingu zinasubiri maombi yako, mbingu zinasubiri.
Zile baraka za biashara, za biashara, za biashara, za biashara, za biashara.
Ibrahimu alipoomba zile baraka alionyeshwa miaka 400,
E Mungu uliye hai, baraka ya biashara, baraka za biashara, mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, hizo baraka tunaziachilia, tunaziachilia, tunaziachilia kwa damu ya Yesu.
alionyeshwa miaka 400. Hata leo mbingu ziko wazi, mwezi wa 4, mwezi wa 5, ziko baraka za kibali, baraka za heshima, baraka za kuinuliwa, baraka za kumiliki malango ya.
Waliokusudiwa e Bwana wakaoe na kuolewa kwenye miezi ya 4 na ya 5 na ya 6. E Mungu uliye hai, hizo baraka zikawafikirie, zikawafikirie kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Amen, amen. Tunahama kituo, tunasogea mwezi wa 7, wa 8, wa 9, mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Hama kituo, semesha lango la mwezi wa 5, wa 6, semesha lango la mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, semesha ya malango, semesha ya malango, semesha ya malango, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Jina la Yesu Kristo tunaingia Bwana Mungu wetu katikati ya mwaka kuelekea mwezi mwaka mwingine Bwana, tunaachilia neema yako Mungu katikati ya mwezi wa saba, tunaachilia neema yako Bwana katikati ya lango lile Bwana, maana ulisema malango yote yatakuwa wazi. Baba, kusudi lako likasimame Bwana, kila mitego iliyotandazwa Baba katika kuzimu ya anga, kuzimu ya bahari, kuzimu ya nchi, Baba tunaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo miezi mitatu inasubiri maombi yako, hiyo miezi mitatu inasubiri maombi yako. Miliki lango, miliki lango,
Miungu yote ya Artemi, miungu yoyote Bwana Baba kikahaba aliyepanga, aliyeweka mikakati chini Mungu wetu na Baba yetu, Baba tunaiachilia damu ya Mwana Kondoo, damu ya Yesu Kristo katikati ya mwezi wa saba.
miliki lango la adui, miliki lango la adui. Achilia maombi, achilia maombi. Sadaka yako inanena na maombi yako, sadaka yako inanena na maombi yako, sadaka yako inafungua lango la mwezi wa 7, wa 8, wa 9.
Yako matukio mbalimbali, maana ni kiangazi, wengi watakuwa kwenye kuvuna, wengi watakuwa kwenye kurudisha.
Hama kituo, hama kituo, hama kituo, hama kituo.
Baba, zile baraka zikaandane pamoja nao, kama namna Mungu wetu ambavyo walianza leo Baba kwenye upandaji.
Mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Mungu wetu na Baba yetu, wewe peke yake mfungaji wetu katikati ya upandaji wao, neema yako Bwana ikaonekane, mamlaka zako zifanyike katikati ya tarehe 1, tarehe 2 Bwana, tarehe 10 hadi tarehe 30, naviachilia vyote mikononi mwako.
Miliki malango ya adui, miliki malango ya adui. Haya maombi yanakupa kumiliki malango ya adui. Achilia maombi, achilia maombi,
Katikati ya mwezi wa saba tunauzingira kwa kuta za moto, tunaachilia damu ya ukombozi, damu ya Yesu, kila mipango na mikakati yao walioiweka Bwana, iwe ni Desemba ya 2023 Baba, tunapangua, tunaifuta kwa damu ya Yesu kila manuizo yoyote, iwe ni kwenye njia panda, iwe Bwana Mungu wetu ni kwenye barabara kuu, iwe Bwana ni masokoni, iwe Bwana ni kokote walikopanga, ni kwenye biashara zetu, ni kwenye mashamba yetu Baba, tunapangua, tunaiondosha, tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka zako zikaendane pamoja nasi, tukiuachilia mwezi wa nane mikononi mwako. Uwepo wako Mungu ukatembee, iwe ni kiwanda ambacho Bwana kimetuzunguka, iwe ni kazi za mikono, iwe ni kwenye biashara Baba, tunaachilia Mwokozi, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu ya mwana kondoo, kama namna ambavyo Yesu Bwana alitembea Mungu wetu dhidi ya Hamani, kila ulichokipanga, kila ulichokitoa Baba, iwe ni sadaka, nasi Bwana tunaiachilia sadaka ya damu ya Yesu, tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu katikati ya mwezi wa nane.
achilia maombi, achilia maombi. Unayefuatilia Facebook, achilia maombi. Mwezi wa 7, mwezi wa 8, hizo baraka zinasubiri maombi yako, hizo baraka zinasubiri maombi yako, maombi yako, maombi yako yanakupa kumiliki. Mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 7, achilia maombi, achilia maombi.
Baba, tunavuka tunakwenda mwezi wa tisa, lango la mwezi wa tisa, neema yako Bwana iendane pamoja nasi, iwe ni kwenye utumishi Baba, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaachilia madhabahu zote Baba zinazopokea Baba mahitaji ya watu wako Baba, naachilia damu ya mwana kondoo kwenye madhabahu zetu Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, ninaachilia uzima, naachilia uponyaji kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaondosha kila namna yoyote ya mikakati na mipango yao, kila manuizo yoyote yaliyotendeka Baba, ninayafuta kwa damu ya Yesu, iwe ni magonjwa, iwe ni chochote Baba, kila ambacho amekifunga Baba, wewe peke yake umetupa funguo ya kufungua Baba, tunafungua baraka zetu, tunazifungua Baba, mafanikio yetu tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunatangaza Baba ufanikio, tunatangaza ushindi, tunatangaza uzima kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hakuna chochote ambacho kinakwenda kupenya, hila zote na mipango yote ya adui ikapate kunyamaza kwa mamlaka.
Amen, amen. Tunahama kituo, tunahama kituo, tunahama kituo. Mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, unasubiri maombi yako. Tangaza, omba, omba juu ya mwezi wa 10, wa 11 na 12. Endelea mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu, Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lango langu la mwezi wa 9 wa 10.
Haleluya.
E Bwana, naiachilia damu ya agano, naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mwezi wa 10 na wa 11 na hata ule mwezi wa 12, kile ambacho kimetamkwa mwanzoni mwa mwaka kwa ajili ya hatima yangu katika miezi mitatu ya mwezi wa 10 na wa 11 na wa 12, pale ambapo kuna vikao vimewekwa mwanzoni mwa mwaka huu kwa ajili ya uchumi wangu, mwanzoni mwa mwaka huu kwa ajili ya afya yangu, mwanzoni mwa mwaka huu kwa ajili ya hatima yangu, mwanzoni mwa mwaka huu kwa ajili ya kusudi ambalo Bwana umeliweka ndani yangu, ikiwa ni kwa ajili ya huduma, ninaiachilia damu Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni kwa ajili ya uzao wa tumbo langu, ninaiachilia damu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa ni kwa ajili ya hatima ya mimi kuwepo, e Bwana, mwezi mwaka huu, Baba naipeleka damu ya Yesu, Baba naipeleka damu ya Yesu, Baba naipeleka damu ya Yesu iende kunena mema kwenye mwezi wa 10. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikapangue kila vita mwezi wa 10, ikaondoe kila zuio mwezi wa 10, ikaondoe kila laana mwezi wa 10, ikaondoe vikwazo na vipingamizi ndani ya mwezi wa 10, kwenye mashimo ambayo nimechimbiwa mwezi wa 10, naipeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naituma damu ya Yesu Kristo iende ndani ya mwezi wa 11, pale ambapo kuna vikao vimewekwa, yamkini ni watu wa karibu, yamkini misingi ambayo ipo katikati ya familia yangu imekusudia kunifuta na imekusudia kuondoa hatima yangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Natamani nione mtu ambaye hana hasira, amechoka na kuonewa, amechoka na umaskini, amechoka na kuonewa. Wokovu wa Mungu upo kwa mtu ambaye amechoka kuonewa, amechoka kuonewa, amechoka kuonewa. Shikilia maombi, shikilia maombi, shikilia maombi.
Baba, napeleka damu ya Yesu Kristo, ninapeleka damu ya Yesu Kristo, ninapeleka damu ya Yesu Kristo pale ambapo kuna viapo vimeapa, pale ambapo kuna mapatano meapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo naipeleka damu ya mwana-kondoo. Walipo hapo wakiwa kuzimu, walipo hapo wakiwa baharini, walipo hapo wakiwa njia panda, walipo hapo wakiwa kwenye madhabahu yoyote, walipo hapo kwenye kusanyiko lolote, yamkini kupitia maombi au kupitia sadaka yoyote au kupitia kitu chochote au mamlaka waliopewa, katika jina la Yesu Kristo ninaipeleka damu ya agano ikabatilishe viapo vyote, ikatengue maagano yote, ikaondoe uhalali wote. Baba, katika jina la Yesu ninaweka wakfu mwezi wa 10, naweka wakfu mwezi wa 11, naweka wakfu mwezi wa 12. Uwe baraka kwa ajili ya utukufu wako, uwe ni mwaka wa baraka kwangu, iwe ni miezi ya baraka kwangu, iwe ni miezi ya mafanikio kwangu, iwe ni miezi ya kuvuka kwangu, iwe ni miezi ambayo Bwana utaenda kusema na mimi kwa sauti, kwa lugha iliyo nyepesi, iwe ni miezi ambayo Bwana utanibariki kwa kiwango cha kujaa, kusukasukwa na kumwagika. Ninapoenda mahali popote Bwana, uso wako uende pamoja nami. Nikikaa mahali popote Bwana, uwepo wako nifunike. Nikizungumza jambo lolote, niliseme katika mapenzi ya Bwana. Ninaubariki mwezi wa 10 kwa jina la Yesu. Naubariki mwezi wa 11 kwa damu ya Yesu. Nabariki mwezi wa 12 kwa jina la Yesu. Kila laana iliyotamka mwezi wa 10 ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila hukumu iliyotamka mwezi wa 11 naifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila kumbukumbu iliyowekwa, kila jambo ambalo limefanyika, kila kitu ambacho kimetengenezwa, haijalishi aliyo jambo, haijalishi mtu yeyote ambaye Bwana ameketi kwa ajili yangu kwenye malango ya kuzimu, akatoa na sadaka, akatamka na maneno, akatamka e Mungu juu ya kuharibikiwa kwangu, akatamka juu ya kuanguka kwangu. Kila aliyetamka kuanguka kwangu Bwana anguke mwenyewe e Bwana. Aliyechimba shimo kwa ajili yangu ndani ya miezi mitatu anguke kwenye mashimo aliyochimba mwenyewe. Aliyenilaani e Bwana, hizo laana mfalme ziwe juu ya kichwa chake katika jina la Yesu. Nipe kibali, nipe neema, nipite katikati ya maadui zangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen, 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 amen. Amina. Kamata sadaka tufuatishe maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai, nimesimama mbele zako, nimesimama kwenye nafasi ya ukuhani.
E Mungu uliye hai, ninasimama mbele zako, nimesimama kwenye nafasi ya ukuhani saa hii, ninasimama kwenye nafasi ya ufalme.
Saa hii ninasimama kwenye nafasi ya ufalme. E Bwana, umetuketisha pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote, kuliko sultani.
E Bwana, umetuketisha pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote, kuliko sultani.
Saa hii naingia ulimwengu wa roho, ninaketi pamoja nawe, e Bwana Yesu, katika ulimwengu wa roho.
Saa hii naingia ulimwengu wa roho, ninaketi pamoja nawe e Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho.
Natangaza hukumu kama Mfalme juu ya nchi, maana umetununua ukatufanya kuwa ukuhani na ufalme, tunamiliki juu ya nchi.
Natangaza hukumu Kama mfalme juu ya nchi, maana umetununua ukatufanya kuwa ukuhani na ufalme, tunamiliki juu ya nchi.
Ninatamka kama mfalme anayewakilisha ufalme wa mbinguni, E nchi, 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 sikia kwa damu ya Yesu, mwaka huu ninamiliki pamoja na Kristo malango ya adui, nimeyamiliki kifalme, kiagano, kwa jina la Yesu, kwa sadaka hii na maombi niliyoomba, ardhi andika, toka Januari hata Disemba, haya maombi niliyoomba kwa miezi yote 12 nimeyaachilia kwenye lango la mwaka kimamlaka ya ufalme wa mbinguni, na haya maombi nitayaishi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Ninatamka kama mfalme anayewakilisha ufalme wa mbinguni. E nchi, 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 sikia kwa damu ya Yesu, mwaka huu ninamiliki pamoja na Kristo malango ya adui nimeyamiliki kifalme, kiagano, kwa jina la Yesu, kwa sadaka hii na maombi niliyoomba, ardhi andika, toka Januari hata Disemba, haya maombi niliyoomba kwa miezi yote 12 nimeachilia kwenye lango la mwaka kimamlaka ya ufalme wa mbinguni, na haya maombi nitaishi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
E ardhi, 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 sikia, naandika mahali popote nitakapopita na kutembea mwaka mzima, nimemiliki malango ya adui kwa jina la Yesu, Nimemiliki mfumo wa adui uliokuwa unatumia maadui kunipiga kwenye maeneo yote.
E ardhi, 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 sikia, naandika mahali popote nitakapopita na kutembea mwaka mzima, nimemiliki malango ya adui kwa jina la Yesu. Nimemiliki mfumo wa adui uliokuwa unatumia maadui kunipiga kwenye maeneo yote.
Ardhi sikia, mbingu sikia, uumbaji sikia, ulimwengu wa roho sikia.
Ardhi sikia, mbingu sikia, uumbaji sikia, ulimwengu wa roho sikia.
Nimesimama katika ulimwengu wa roho, katika nafasi ya kifalme, na tamko langu ni hukumu, na tamko langu ni hukumu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu, Ufalme wa mbinguni usimame pamoja nami, ili mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni kwa ajili yangu mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, kwa jina la Yesu, Mwaka huu yatimie, kwa damu ya Yesu, Mwaka huu yatimie, kwa jina la Yesu, Mwaka huu yatimie.
Nimesimama katika ulimwengu wa roho, katika nafasi ya kifalme, na tamko langu ni hukumu, na tamko langu ni hukumu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Ufalme wa mbinguni usimame pamoja nami, ili mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni kwa ajili yangu mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, mwaka huu yatimie, kwa jina la Yesu. Mwaka huu yatimie, kwa damu ya Yesu. Mwaka huu yatimie, kwa jina la Yesu. Mwaka huu yatimie.
Ee Mungu, nimetamka mara saba, ni ishara ya utimilifu ndani ya ufalme wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, nimetamka mara saba, ni ishara ya utimilifu ndani ya ufalme wa Mungu aliye hai, Kwa jina la Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Piga makofi, piga vigelegele, piga makofi, piga vigelegele, piga makofi, piga vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Praise and worship team. Kimbieni haraka tunapoachilia sadaka, tunapoachilia sadaka. Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea. Wakati tunatoa sadaka, imba, imba hiyo pambio, imba hiyo pambio.
Yeriko.
Kunywa njoo, shukuru Mungu ajili ya huduma na kuomba baraka za Bwana kwa ajili ya kusanyiko.
Hebu naomba usimame tafadhali kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Simama kwa miguu yako, tuombe. Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Wewe unastahili kusifiwa, unastahili kuinuliwa kwa kutujulisha mambo makubwa ambayo sasa tunakiri ya kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na adui vimerudi mikononi mwetu. Sante kwa sababu ya mamlaka yako ambayo yametembea. Sante pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempa ufunuo huu, na sisi tunaamini kupitia ufunuo huu mwaka huu hautakuwa wa kawaida. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kusonga mbele. Asante kwa sababu
Ni neema,